E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya vitu mbalimbali vinavyoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Maimartha. Tuko hapa na Maimartha kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana Maimartha, mastori ni mengi kweli kweli hapa ambayo ameweza kuibuka nayo. Maimartha anadai kuwa Anko T anataka kuoa bwana. Anko T anataka kuoa bwana, ambako Maimartha bwana amempigia simu Anko T na kuzungumza naye, na Anko T kweli amekiri kwamba ilikuwa ni siri sana, lakini hajui Maimartha ameipataje hiyo siri. Ni kweli anataka kuoa. Tusikize mazungumzo yao.
Hey, Anko T, mambo?
Poa.
Umeweza naambiwa unaenda kuoa sasa. Hongera. Mke wako anaitwa nani?
Ni mbea wewe, umejuaje mambo yangu personal? Mwanamke wangu mimi anajificha sana. Namficha sana.
Anaitwa nani mwanamke wako Anko T?
Ana jina, yupogo tu, anaga jina.
Nimefurahi. Unaenda kuitwa mume sasa. Hongera sana mdogo wangu.
Asante sana.
Waliokukatia tamaa jamani, wataweka wapi sura zao?
Kwa nini mkatie tamaa mtu sio mjua?
Waambie.
Tuko mjini jamani, tunafanya vitu vingi sana tuishi, maisha yaende. Kila kitu kinaenda kwa wakati wake. Huo nao wakati wake umefika, ndio maana na wewe umeisikia. Ni mbea wewe, umejuaje mambo yangu personal?
We.
Mwanamke wangu mimi anajificha sana. Namficha sana. Etu sisi wapendanao, mambo mkazuzu.
Anko T. Anko T, nimeambiwa utakuwa na shughuli mbili inasemekana.
Sina shughuli mbili.
Una shughuli ngapi wewe?
Sina shughuli mbili bwana. Mwanamke wangu najua sio mtu wa nanilia. Sio mtu wa mashughuli. Yaani sio mtu wa mashughuli kabisa. Kwa hiyo na mimi pia naheshimu hilo.
Alikuwa akiishi wapi kabla huyo mke mtarajiwa?
Alikuwa anaishi Russia.
We, na sasa amerudi kwa ajili yako tu?
Na hajarudi, ni anakuja na kuondoka. Arudi vipi? Hawezi kukaa Bongo.
Wewe Russia.
Yes, Russia.
Umefahamiana naye vipi Anko T? Hongera. Wape tips watu Anko T.
Niwape tips?
Umejuana naye vipi?
Tenki yake imekula 184,000 kwani ya?
Ya, imejaa full. Nahisi ilikuwa na mafuta mengi ndani.
Ilikuwa na mafuta mengi.
Maana imeniletea mpaka juu kabisa. Ndio maana ikaishia 84.
Imeingia lita 88.
Imeingia lita 48, ndio maana sema nimeishia 184,000. Kama ingekuwa bado ingeenda sawa.
Aya, kumekucha. Amkeni, amkeni, kumekucha. Anko T jamani anaoa. Huu mwezi haukatiki. Niko hapa, si mnajua habari zangu. Huu mwezi haukatiki, Anko T anaoa. Hivi ninavyowaambia, mpambaji ameshalipwa. Nguo tayari zimeanza kushonwa. Yaani Anko T sasa hivi ni anahangaika ili kuhakikisha anakamilisha muonekano wake yeye kama bwana harusi. Kuhusu bibi harusi ndio kama ambavyo unamjua Anko T.
Kama ambavyo tunataka kusikiliza, Maimartha akaandika amkeni amkeni kumekucha, Anko T anaoa, anamuoa binti aishie Russia. Anasema hizi habari ni za uhakika kabisa, zimetufikia na tumesema na Anko T. Anasema hapa tunavyoongea naambiwa mapambo ya shughuli ameshalipia, eneo atakalofungia ndoa limeshatayarishwa, anakimbizana na mafundi tu kuhakikisha suti inakuwa tayari au inakaa tayari. Huyu akaja akasema kwamba huo ni uongo, mkali wenu huyo. Huyu akaja akasema kama ndo dada yangu navunja hiyo ndoa ise. Kwa sababu kwamba huu mwaka wa kwamba huu ni mwaka wa maajabu, kila kitu kisichowezekana kinawezekana. Huyu anasema kwamba haswa kwa sababu kwamba mara Wema anazaa, Zuchu ana mimba, Gigi naye, yani do huu mwaka kwa kweli. Huyu anasema kumbuka ni mwaka unao gawanyika kwa mbili, hivyo hakuna gumu hata tatu gawanya kwa mbili inawezekana. Hebu mie nikauze zangu sambusa. Huyu akaja akasema hiyo ni kweli kabisa.
Huyu hapa anasema kwamba kwa kweli huu mwaka wa miujiza, kwa sababu kwamba Mungu ni mwema na ana nyakati zake. Huyu anasema kwamba anasemaje, mwaka used huu my dear. Huyu akaja akasema first version yake ilikuwa lini? Huyu hapa anasema kuwa anasemaje huyu? Anasema kwamba imeanzia Irani kuikalisha Marekani. Huyu akaja akasema mimi mwenyewe kidogo niolewe, mara ndoa ikaishia njiani. Anasema ningeshangaa sana. Huyu akaja akasema kabisa huu mwaka una maajabu yake. Kwa sababu kwamba niamke sasa, maana ni kwamba niamke sasa nilale nimesoma nini? Kwamba niamke sasa nilale nimesomea nini? Huyu akaja akasema na hatuna hata hasara ya kulala darasani. Huyu akaja akasema umesomea usingizi ndugu yangu. Huyu akasema kwamba umesomea content Insta. Hatari kweli kweli. Na huyu hapa anasema nyosha fikra, nyosha hatua, ila cloud si bwana. Huyu akaja akasema nimecheka kweli kweli. Huyu akasema kwamba kwa malengo wakati ndio huu. Nataka iPhone 17 bili kwa Ali. Huyu anasema kwamba Mai tunaomba tushushie mvua ya mawe, tushinde nyumbani. Huyu akaja akasema kwamba Maimartha bwana, akatukana udugu wetu anaoa jamani. Huyu akaja akasema mi hata nimechoka jamani kwa kuwa mtu. Mimi eti nimechoka jamani kuwa mtu. Sasa kwamba usichoke. Sasa kwamba unataka kuwa nani mwanetu? Sasa kwamba jivue gamba uwe virgin. Imagine mme wako ni Anko T, mkigombana niingia live kukubaruza. Huyu akacheka kweli kweli. Kwa sababu kwamba mwali urore mwe. Huyu akaja akasema kwa hiyo wanakuaga wadogo kama kwamba wahivo wanakuaga wadogo kama Piritoni. Anaogopa hata kutaja jina lake. Huyu akaja akasema kwamba make mi kwanza ncheke. Huyu akacheka kweli kweli. Huyu akasema kwamba Mungu wangu do huu mwaka, yani kitu kisichowezekana kinaenda kuwezekana. Kila kitu kisichowezekana kinaenda kuwezekana. Huyu anasema huu mwaka ni wa ajabu ndugu yangu. Huyu akaja akasema yani do hii dunia we acha tu. Kwa sababu kwamba woyo. Huyu anasema kwamba anasemaje mtaweka wapi sura zenu nyie mbwa? Akawataja hapa marafiki zake. Huyu anasema kwamba ni kimetushuka shu ila wifi ajiandae kuchambwa. Kimetushuka shu ila wifi ajiandae kuchambwa. So huyu hapa anasema atakayeolewa na Anko T ajiandae kuchambwa, maana jamani anachamba kweli kweli. So ndio hivyo.